Ambao umetupatia ukakupendeza kutuamsha na hata kutuleta salama kufikia kwa nyumba yako. Tunapoanza ibada hii, Mungu wetu, tunajikabidhi mkononi mwako, tukiomba uanze nasi, utuongoze katika yote, na tutakapomaliza salama, tunaomba kuona uso wako ukiwa pamoja nasi. Tusaidie Mungu wetu na utusikie, kwani tumeomba ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tunaanza ibada kwa kuimba wimbo wa 13. Taratibu ya ibada ya asubuhi katika vitabu vyetu vya sala. Bwana Yesu akae nanyi. Msirarue mavazi yenu kuonesha huzuni, bali mrudieni Bwana Mungu kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Na tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli hauko ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Sote: Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali Barikiwa wakaao nyumbani mwako, ee Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu uwe kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kufundisha, Bwana Mungu wetu milele.
Tukiongozwa na kwaya, Zaburi ya 95. Tukae kwa huduma ya neno.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Jane Andugu. Naenda kusoma somo la kwanza ambalo linatoka kutoka kitabu cha Zaburi 139 mstari wa kwanza hadi 18.
Tasoma Zaburi 139 mstari wa kwanza hadi 18. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Ee Bwana, unichunguze na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno uliamini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa yako ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikiria. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe upo. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe upo. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza, na mkono wako wa kuume utanishika. 11. Kama nikisema, hakika giza litanifunika, na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikuficha kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya sababu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi pande za chini na za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chooni mwako ziliandikwa zote pia, zote siku nilizoamuru kabla hazijawa bado. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Mwisho 18. Kabla ningezihesabu ni nyingi, kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga. Niamkapo nikali pamoja nawe. Na hili ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Caroline Nyambura. Somo la pili lapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ya 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Naanza kusoma. Panapo majira yake yale, Herode mfalme akaonyesha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akaamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petero. Siku hizo zilikuwa siku ya mikate isiyoyachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akikata baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petero akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petero alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwasha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwagika mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha Njia moja, mara malaika akamwacha. Mstari wa 11 na wa mwisho. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa mataifa na Wayahudi. Na hili ndilo neno la Bwana.
Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, nimesikia habari zako leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Nataka nione, nataka nione, Bwana mimi nataka nione, nataka nione, Bwana sasa nataka nione, nataka nione. Mungu Baba, wagonjwa wewe unawaponya. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, wagonjwa wewe unawaponya. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, wagonjwa wewe unawaponya. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, wagonjwa wewe unawaponya. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, wenye njaa unawashibisha. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, wenye njaa unawashibisha. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, wenye njaa unawashibisha. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho. Mungu Baba, wenye njaa unawashibisha. Leo hii Baba, nataka nione kwa macho.
Natamani kuona kwa macho. Cha tushangilie Bwana kwa sababu ya uimbaji mzuri wa Swahili Kwaya. Tafadhali ni wapendwa. Nawakaribisha tena katika ibada ya saa 4 mchana wa leo, mahali pazuri ambapo Bwana ameandaa kilicho chema na kizuri ambacho hautapokonywa na wala mimi sitapokonywa milele. Nataka kutambua walio wageni miongoni mwetu. Walio wageni, kama tuna mgeni, tafadhali nyosha mkono tuweze kufurahi kwa Bwana, kwa sababu naona mkono mmoja. Haya, wanakwaya tafadhali. Tuna zaidi ya mmoja, tafadhali simameni.
Karibu wageni, karibu wageni.
Wageni simame.
Cha Wanagalilaya, hasa katika Grace Hour na pia katika ibada asubuhi ya leo. Wote ambao hamjachukua vyeti vyenu ama vya watoto wenu vya ubatizo ama kipaimara, tafadhali fanyeni hima, chukue vifaa vyeti hivyo, maana ni vyako binafsi ama vya mtoto wako, uvihifadhi vizuri. Vyeti vya ubatizo shilingi 200, vya kipaimara shilingi 250 kila moja. Tuna kalenda za mwaka huu za kutoka Women's Desk kwa shilingi 200. Pia tuna stickers za mandhari yetu ya mwaka huu kwa shilingi 200 vile vile. Ni nzuri kwa zawadi kwa mtu karibu nawe na yule ambaye unampenda. Jumapili ijayo tarehe 24 tunafurahi kwamba Baba Askofu atatembelea parokia hii na hasa kutembelea kanisa la Sibitini. Kwa hivyo tuendelee kuomba ili Baba Askofu anapokuja kanisa la Sibitini litaweza kubarikiwa kwa njia ya kipekee na sisi zitamiminika kwetu tulio katika parokia kwa sababu ya kutembelewa na Baba Askofu. Baadaye, baada ya ibada hii, tutakuwa na mkutano maalum wa wanawake wote wa Mothers Union, mkutano wa kila mwaka na pia uchaguzi mara tu baada ya ibada hii ya saa 4. Tumeelezwa kwa sababu ukumbi unatumika na wanarika wetu kuanzia saa 5, hivyo itatubidi tuingie Uganda Room tuipange kwa haraka ili tuweze kuendelea na zoezi la mkutano wa kila mwaka na pia kufanya uchaguzi. Vikundi vyote vya kanisa, mashirika ikiwemo vikundi vya waimbaji, vikundi vya kwaya, tafadhali kuanzia leo tumefungua rasmi vikao vyote vya vikundi hivyo vya kanisa kuanzia leo. Kwa hivyo tuwajibike kuhakikisha kila wiki tunakutana kama ilivyokuwa hapo awali. Tukiwa katika vikundi hivyo tuhakikishe kwamba masharti yote na vigezo vyote vya Wizara ya Afya vinatimizwa. Kama hatuwezi kukutana manyumbani, basi kanisa liko wazi. Kwa sababu hiyo, nyakati zile ambazo mmepanga mtuarifu mapema ili kuweza kuweka kanisa tayari kwa ushirika wenu, kwa mkutano wenu. Na vile vile mnaombwa vikundi vyote muwe mmefanya mkutano wa kila mwaka na kufanya uchaguzi kufikia tarehe 14 mwezi wa pili. Kufikia tarehe 14 mwezi wa pili, makundi yote, mashirika yote muwe mmefanya uchaguzi kufikia wakati huo. Kwaya yetu ya Swahili Kwaya ina uhitaji mkubwa wa wanaume kujiunga na kwaya hiyo. Tafadhali waume, tumwombe Bwana ili atuweke huru ili kuweza kutumika katika ibada, kiwango cha tena na bass vile vile. Na sio kusema wanawake wamefungiwa, la hasha, lakini kwaya ina uhitaji mkubwa wa kiume, wa sauti za kiume na hata za kike vile vile. Tunaweza kuendelea kujiunga nao. Baraza Kuu la Kanisa limeidhinisha matumizi ya nambari mpya kwa sababu ya matoleo yetu ya hiari, free will offering. Naamini wa ibada ya saa 4 sote tuna namba mpya. Mimi ninayo, hebu niinulie mkono uliye na namba mpya. Naona kwa unyonge sana kwamba chini ya robo ya kanisa hatujapokea namba zetu mpya. Ni vizuri kufika ofisini ukaweza kujisajili upya na kupata namba ambayo inapitia kwa mtandao. Utapata namba kupitia kwa mtandao mara tu details zako zote zitakapowekwa kwenye system, utapokea nambari mpya ya kutumika, maana ndio inatumika kuanzia tarehe 1 Januari mwaka huu. Hazina ya chakula Food Bank ina uhitaji mkubwa. Tafadhali pale mlangoni pana kikapu cha rangi ya kijani kibichi, ina uhitaji wa toleo lako, mchango wako kwa sababu ya watu wenye uhitaji katika kanisa. Tafadhali hakikisha kwa ukarimu, tunaanza mwaka kwa kuwafikia wale wenye uhitaji kwa kutoa mchango wetu katika hazina ya chakula. Na kama labda kwa njia moja ama nyingine ungependa kutoa fedha, tafadhali pitisha kwa paybill na useme kwamba ni ya food bank wala si ya mambo mengine, ili pesa zako ziweze kutumika kwa kununua chakula kwa wenye uhitaji. Baadaye leo mchana toka kundi moja ambalo litasafiri kwenda Kirinyaga kwa mazishi ya mama yetu na dada yetu Jedida Joshua ambayo itafanyika kesho huko Kirinyaga. Vika wetu ataongoza kundi hilo, tuendelee kuombea hata Kuomba faraja kwa jamii yote, watoto na wajukuu wa Mama Jedida aliyetuacha Jumapili iliyopita, ile kuwaombea ili Bwana awape faraja itokayo kwake. Kundi la Dorcas Pendeza, chama cha Dorcas Pendeza inawakumbusha kwamba ni mwanzo wa mwaka. Wale wote ambao ni wanachama wa Dorcas Pendeza, tafadhali tutimize ahadi yetu ya kutoa ada ya kila mwaka ya shilingi 200. Na Dorcas Pendeza ni yetu sote kama kanisa, maana inafikia watu wenye uhitaji na kuendeleza shule yetu ya ushoni ambayo ilikuwa imefungwa kwa muda, lakini tunaamini kwamba tutaifungua hapo mwezi wa Februari. Shilingi 200 ada ya kila mwaka ambayo ndio ya kuwezesha huduma hiyo kuweza kuendelea. Ibada ya saa 4 Jumapili iliyopita tulimtolea Bwana sadaka za shilingi 21,640, 21,640, tukalipa fungu la 10 la shilingi 43,700. Kwa jumla ibada ya saa 4 tulimtolea Bwana shilingi 65,340. Njia iliyopendekezwa ya kutoa matoleo yetu ni ile ya mtandao, na kupitia kwa paybill tulipokea sadaka za shilingi 2,250, malipo ya fungu la 10 shilingi 2,981, tukapokea matoleo ya shukrani ya shilingi 1,000, waliotimiza nadhiri zao za mbegu shilingi 4,000 na matoleo ya hiari shilingi 5,900. Kwa jumla zilizopitia kwenye mtandao ambayo ndio njia mwafaka wakati wa COVID-19 kwa ni shilingi 16,131. Kiwango kimeshuka sana. Bwana tubidiishe kuweza kutumia mtandao kwa kutoa matoleo yetu kila wakati. Kanisa lote kwa jumla tulimtolea Bwana shilingi 153,155,836. Bwana awabariki sana.
Wenye wako tayari na fungu la 10 waweze kusimama ili Archdeacon akaweze kuwaombea. Fungu la 10.
Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa kutupenda, umetupa uzima, umetupa nguvu za kufanya kazi na umetupa mafanikio katika kazi za mikono yetu. Waangalie watoto wako hawa na jicho lako la rehema wanapokuja, kwa sababu wameisikia sauti yako, wameyajua maandiko na wameleta zaka kamili sawasawa na vile ambavyo wewe mwenyewe umenena katika chuo chako. Ombi letu ni kwamba Bwana wa mbinguni, sehemu ambazo zimesalia kwa ajili ya matumizi yao utazibariki na kuzifanikisha ili zikaweze kuwafaa na kuwatosheleza. Timiliza neno lako na agano lako katika maisha yao, kwamba Bwana wa mbinguni utawakinga na mdudu yule anayeharibu, magonjwa na wevi na vile vingine ambavyo Bwana huenda vikatatiza maisha yao, utawatenga navyo kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Na hata Bwana wa mbinguni ukakubali zaka hizi wanazoleta, fungue milango na madirisha ya mbinguni kwa ajili yao, kwa Kristo Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati mzuri tunaenda kumsifu Bwana. Piga makofi ya Haleluya. Inua, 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 bariki, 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 shangwe na vigelegele.
Mtumishi wako nisiyefaa mbele zako, na kuomba unitumie kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Wacha maneno ya kinywa changu Mungu na mawazo ya moyo wangu ikaweze kupata kibali mbele zako, uliye mwamba wangu na mwokozi wangu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Naomba tukae. Majina yangu naitwa Juliet. Nimeokoka asubuhi ya leo. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Ninafurahi kusema mimi ni mama pia. Niko na mtoto mzuri mmoja, a very special child, na Mungu akaona ni vyema akaweze kuniamini kumpatia mtoto huyo Ian Olango, ambaye kwa neema ya Mungu next month tarehe 4 atakuwa amefikisha umri wa miaka 16. Anasoma pale Tombora School for the Cerebral Palsy, and I thank God for him. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya basi, tuingie katika neno la Mungu ambalo tumesomewa vyema kutoka Zaburi ya 139 kuanzia aya ya kwanza hadi 18. Ni Zaburi hii iliandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Daudi, na mtumishi huyu alikuwa I can say roho ya Mungu ama moyo wa Mungu. Ni mtumishi aliyemhofu Mungu sana, na pia Mungu alikuwa anampenda Daudi. Tunapoangalia Zaburi hii tunaiona ikiwa tunapoangalia Zaburi hii tunaona imegawanywa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kifungu cha kwanza hadi cha 6 ni inaongea kuhusu Mungu anayejua kila kitu, na kuanzia kifungu cha 7 hadi 12 inaongea kuhusu Mungu aliye karibu sana, Mungu ambaye anapatikana kila wakati. Na kifungu cha 13 hadi mwisho ambao ni 18 basi inaongea kuhusu Mungu wa umilele. Mzaburi anaanza na kusema sitaweza kuongea hii Zaburi yote 18 yote kwa sababu ya wakati, lakini niruhusuni tu nikaweze kuongea vifungu vya 6 vya kwanza ambayo ni Mungu anayejua, anayetufahamu vyema. Mzaburi huyo anaanza kusema, Bwana, umenichunguza, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, hata mawazo yangu unayafahamu. Umepepeta hata kuenda na njia zangu unazifahamu. Wajua kuketi kwangu na kuondoka. Kwa lugha nyingine ama kwa maana nyingine, siku zangu wazijua, umezihesabu. Jamani, nilikuwa najiangalia mimi nina miaka mingapi? Si rahisi sana mwanamke kuongea miaka yake, si rahisi, but nina miaka mingi kiasi. Na kama siku mwanamke aliyezaliwa, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake si nyingi, Biblia inasema hivyo. Zikiwa nyingi sana ni ngapi? Na ukipata bonus
Ushaona mtu anakula miraa anaombea miraa, ama watu wanakunyanga pombe. Ushaona sema, "May the Lord bless this one, please, before." Ushasikia? God, as I speak with this woman, I pray that you be. Ushasikia? And sometimes unafikiri Mungu hatuoni. Nakwambia Mungu anatuona vizuri sana. Hata wakati unapodanganya na nilete matoleo yangu mbele za madhabahu. I love the way Taita pronounce madhabahu. Napenda sana. Mbele ya madhabahu ya Mungu, Mungu anajua hilo si la 10, labda la 9, labda la 8, labda hata ni la kwanza. Kwa maana hata tukiweka kwa bahasha bado Mungu anachungulia, Mungu anaona. Hakuna vile ninaweza kumdanganya Mungu. Hakuna vile ninaweza kujificha hata nikadanganya my spouse. Ukisikia mwanamke ama mwanamume anapigia mtu simu asikia okay. Uh-huh. Hizo okay okay na ehe ehe mingi zina issue. Correct. Kwa sababu za genuine, si utaongea. Ndugu, ulikuwa unasemaje? Dada, ulikuwa unasemaje? Unasemaje mwenzangu? Lakini okay. Na Mungu anakuona. Sijui Siku ya hukumu inakuja. Kila lolote lililotendwa gizani litaletwa hadharani. Siku moja, wapendwa, tusipochunga tutapewa aibu za kushinda ya maiti ya kaburi, maana aibu ya kaburi ya Kiswahili ni maiti. Kama kuna walimu wa Kiswahili hapa. Siku moja mchungaji mmoja, si yule unajua, mchungaji wa kanisa lingine sana Uganda, alifika mahali, maana amezoea, labda unajua kama ni tabia yako, ni tabia yako, utaiacha saa ile utaona utatamani ardhi ipasuke. Kafika mahali hotelini, guest secretary anaitwa aje? Receptionist. Haya basi, mwenyewe anajua kujitayarisha, unajua hiyo kujitayarisha psychologically. Akafika akamwambia, "Mchungaji, nitakulipia. Nitakulipia." Kuliendeka. Receptionist anamwambia mchungaji, nitakulipia. You don't have to pay. Kwa hivyo mimi na wewe sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini inayotubidi ni sisi tutubu na tutengeneze maisha yetu na Bwana. Tulifungiwa milango wa mbinguni miaka mingi sana, na Mungu akaghadhabika kwa ajili ya mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake. When you read the book of Genesis chapter 6 says, I've forgotten the verse, but when you just go through it, you'll see it. Akasema najuta, huyo ni Mungu, najuta kumuumba mwanadamu. Lakini baada ya kujuta, Mungu akasema ni lazima nilete hii reconciliation. Na damu ya mwana kondoo ilimwagika. Yesu hakuhitajiwa. Kama Mungu alisema neno, basi angesema neno hata sisi tukapona. Lakini akamtoa mwana wa pekee afe kwa ajili ya wanadamu. Tutaenda wapi? Tukimbie uso. As I conclude this sermon, naomba wanakwaya, kuna wimbo katika nyimbo za I cannot trace it exactly what it is, jina moja. But it says, Twaye wangu. Tafadhali tusimame wote. Just two verses. Just two verses.
377. Twaye wangu. Twaye wangu uzima, sadaka ya daima, twaye sana siku, zikutukuze huku, zikutukuze huku. Twaye mikono nayo, ifanye upendavyo. Twaye yangu miguu, Mwokozi wako tu, kwa uongozi wako tu.
Let's bow down our heads and pray. Twaye wangu uzima Bwana, maisha yetu tuyasalimisha mikononi mwako, maana hamna neno lolote vinywani mwetu usilolijua kabisa. Bwana, tutakase na damu ya mwanao iliyomwagika msalabani, iliyofanya lango la mbinguni likafunguliwa. Bwana, Kristo, pale tusipoweza kwa akili na fahamu zetu wenyewe, Roho wako Mtakatifu akatuwezeshe ili tukaweze kuishi maisha ya utakatifu na ya haki yanayokupendeza, e Bwana. Tumeomba ni kwa imani kwa ajili ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Basi asante kwa ajili ya neno. Bwana akubariki mtumishi. Tunasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuhukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Yesu akae nanyi. Tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri na tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Kama huko mbinguni, tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Amen. Sala ya siku ikiwa ni Jumapili ya pili ya udhihirisho, ukurasa 567, Jumapili ya pili ya udhihirisho. Sali pamoja. Yesu wa thamani, kupitia kwa wingi wa neema yako na kwa ukezi ya imani, umegeuza hali ya watu ya kutokuwa na tumaini na kuwarudishia wote afya na uzima. Hebu nena neno lako moja tu, ee Bwana, nasi tutapona. Amen. Katika hali hiyo ya maombi, kuomba Mungu mwenye enzi, unaishi milele, Baba na Mfalme wa amani, katika utulivu na mbinguni tuokolewa, katika ukimya na tumaini naendelea kupata nguvu. Siku ya leo tunaomba utupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Naomba utuondolee mioyoni mwetu Baba dhiki na taabu zote. Ee Baba, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzima wa amani, na kuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Ee Bwana Baba yetu wa mbinguni, tutakuomba Mungu mwenye enzi ishie milele. Siku ya leo tuwajalie tuione siku hii salama. Tuwajalie tuione siku hii salama, utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusianguke katika dhambi wala tusiingie katika hatari yoyote, lakini matendo yetu yote yaongozwe na wewe. Tuyatende siku zote yaliyo ya haki mbele yako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Ya kuombea Bwana wagonjwa wote walio hospitalini, watu wote walioitwa katika jina lako na wale wote wanaokutumaini na kutegemea wakuone uponyaji wako. Kumbuka mtumishi wako dada yetu Eunice wamelaza pale katika Bwana, ukamkumbuke na wagonjwa wengine katika hospitali hiyo, mtumishi wako Ndoro akiwa pale hospitali Bwana, na wapendwa wote ambao wako hospitalini ya siku ya leo, wapende kuwafikia Bwana na kuwaponye. Wakumbuka Mungu wa amani na wale walio na msiba wakati huu Bwana, ukawakumbuke ukawafariji. Wewe Baba mwenye faraja, watu wako wakashuhudie faraja kipindi cha majonzi. Familia ya mtumishi wako Jedida Joshua Bwana wakakuone mfalme, na wengine wengi ambao siku ya leo wanalia wakihitaji faraja yako Baba, kayafanye kwao.
Viongozi wote wa taifa letu, Baba, waneemeshe ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida ya heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Pia twazidi kuomba uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa, uwamiminie ee Baba asubuhi ya leo baraka zako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Tuomba Baba ukayajalie hayo kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Shirikiana pamoja sala ile ya Kristoso Mtakatifu. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, shirikiane kuleta maombi yetu,
Maombi yetu kwa moyo mmoja.
na ili ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utafahamu mahitaji yao. Timize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi unavyokufaa, tujalie tufikie kweli yako
Katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Yesu Bwana wetu.
uzima wa milele. Amen.
Wimbo wa 78, wimbo wa 78, tunapomtolea Bwana sadaka zetu.
Naomba tukae kwa dakika kidogo. Kasena na Mungemi, wale wanataka kutoa shukrani, tafadhali tukomboe wakati. Jennifer na Crispus, tafadhali.
Bwana asifiwe. Bwana ni mwema. Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa Bwana amekuwa mwema kwangu, amenilinda, na pia yangu tu ni kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha nifike mahali hapa, na pia kuwashukuru nyote kanisa hili kutushika mkono, maana bila Mungu hatungeweza, na pia nyinyi kutia bidii na kutushikilia mkono hatungeweza. Kwa hivyo yangu si mingi, ni kuwashukuru, mubarikiwe.
Ikiwa uko hapo na unataka kusimama pamoja na watoto wa Dada Violet, tafadhali njooni mbele ili tukaweze kumalizia ibada. Wamekuja kutoa shukrani kwa sababu ya yale ambayo Mungu ameendelea kuwatendea baada ya mama kuwaondokea. Sasa mtusaidie na kitabu tafadhali.
Kukushukuru ni kwa sababu wamekuona ukisimama pamoja nao, wamekuona ukiwatenda mema, wamekuona ukiwaongoza na kuwashikilia. Acha Mungu wa mbinguni, shukurani hizi wanazokutolea zikaweze kuwa ni funguo za baraka katika maisha yao, kwamba Mungu wa mbinguni hawatapungukiwa, ya kwamba Jehova hawatahisi upweke, lakini utawatumia malaika kuwahudumia, utawasimamishia kuta za moto kando kando ya maisha yao, na utaendelea kuwa mwaminifu kwao, kwa sababu umesema kwamba wewe ni baba ya mayatima. Simama nao Bwana wa mbinguni, wape mwelekeo wa maisha ili maisha yao yakakutukuze wewe. Asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo limeendelea kusimama pamoja nao katika njia ya kuwaombea na hata Bwana kuwapa mashauri. Tunakushukuru kwa sababu Mungu wa mbinguni wewe utaendelea kuonekana na utasimama Simba wa Yuda kunguruma, kufukuza yote yaliyo kinyume na mapenzi yako katika maisha ya watoto hawa, kwamba hatima ile ambayo Bwana wa mbinguni umewawekea maishani itatimilika hata wakati wazazi wao hawapo pamoja nao. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya saa 4. Asante kwa umbali ambao umetufikisha. Asante Bwana wa mbinguni kwa neno ambalo tumesikia na masikio yetu ya nje, iandike katika vilindi vya mioyo yetu. Sadaka ambazo watoto wako wameleta, shukurani na zaka, Mungu wa mbinguni zipokee, uzikubali, zikaweze kufanya kazi ile ambayo umekusudia. Jina lako litukuzwe, nasi tuendelee kubarikiwa nao. Na sasa Bwana wa mbinguni, tunapoachana